Kazi iliyofanywa na Injinia Cyprian Luhemeja baada tu ya kuwa mtendaji mkuu mpya wa chombo kipya cha DAWASA ni ya kupigia mfano sana. Na hii yote ni namna ambavyo wananchi wanapata maji, lakini kikubwa zaidi sisi kama mkoa wa uwekezaji wetu wanavyopata huduma ya maji ili kufanikisha agenda ya ujenzi wa viwanda ni jambo la kupongeza sana. Hongera sana kwa kazi hiyo kubwa. Lakini ni kupongeza pia kwa ushirikiano mkubwa unaotoa katika mkoa wetu wa Pwani. Sisi kama viongozi wa mkoa na DAWASA kama taasisi wezeshi mmekuwa karibu sana we mwenyewe, lakini pia na watendaji wako wote. Ni muda wote ule kama kuna tatizo ukipigiwa simu ni mara moja umekuwa active ili kuweza kutoa majawabu kwenye problem zote ambazo zinatokea ndani ya mkoa kwa wananchi, lakini pia hata na kwa wawekezaji. Kwa hiyo ushirikiano wako, sisi kama mkoa tunaiona taasisi yako ni moja ya taasisi ambazo zinachangia sana katika kuvutia wawekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, kwa sababu uwekezaji bila maji haiwezekani. Kwa hiyo maji ni sehemu ya uwekezaji, na unapozungumzia maji manake unazungumzia DAWASA, manake unazungumzia mtendaji mkuu wa DAWASA ambaye ni Cyprian Luhemeja Engineer. Lakini nikupongeze pia sana kwa ushirikiano ulioutoa mwaka jana wakati wa maonesho ya kwanza ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Lazima nikiri kabisa kwamba mafanikio ya maonyesho ya kwanza mwaka jana, kwa namna moja ama nyingine, mchango wako mkubwa sana ndio ulifanikisha pia katika maonyesho hayo. Mchango wako wa hali na mali kwa maana ya kusaidia kama mkoa, lakini ushiriki wako wewe mwenyewe binafsi, lakini pia kupitia banda lako la maonyesho ambalo pia lilitembelewa na viongozi wetu wakuu, lilionyesha namna ambavyo DAWASA ilivyokuwa imejipanga, na kwa namna moja ama nyingine ilileta hamasa kubwa sana, lakini pia ilileta ufanisi mkubwa sana katika maonyesho hayo. Kwa hiyo pia nimeona nichukue fursa hii kwa sababu niko ofisini hapa nikupongeze sana katika kufanikisha maonyesho hayo ya kwanza. Sasa mwaka huu 2019 kama alivyosema Rasi na wenzetu TSN na TanTrade kwamba mwaka huu tena tuna maonyesho ya pili ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini tofauti na maonyesho ya mwaka jana kwamba maonyesho ya mwaka huu sasa yanaendana pia na kongamano la wawekezaji, unaweza kuita ni business forum au investment forum. Kwa hiyo tutakuwa na industrial week kwa maana ya maonyesho ya viwanda, lakini pia tutakuwa na business forum au investment forum kwa maana ni kongamano la wawekezaji, ambapo tutanadi fursa za mkoa wetu wa Pwani. Sasa madhumuni makubwa ya kufika hapa sisi kama mkoa lakini na TSN na TanTrade, maana yake ni kwamba TSN wamekuwa na uzoefu mkubwa sana wa kuorganize, wa kuratibu makongamano ya wawekezaji nchini. Wana mikoa 9 wameshafanya kwa mafanikio makubwa. Mkoa wa Pwani ni mkoa wa 10. Kwa hiyo wanakuja kuorganize mkoa wa 10 baada ya kupata experience ya kutosha kabisa kutoka kwenye mikoa 9. Sasa ni zamu ya mkoa wa Pwani na utakuwa ni mkoa wa 10. Kwa hiyo TSN watakuwa ni waratibu wetu wakubwa. Ndio maana amejipanga hapa Bwana Urio na wasaidizi wake wote. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza tumesign MOU mpaka leo hii tunao bega kwa bega ili kuona namna ambavyo wanaweza sasa wakatusaidia katika kwanza kukutana na sponsors, lakini pia kuona namna ambavyo washiriki watafaidika na maonyesho haya kupitia taasisi zao, lakini pia kupitia viwanda.
Kuhusu maonyesho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie sisi tuko bega kwa bega na juhudi za mkoa wa Pwani na tumejikita sana kusaidia. Kwa hiyo tuko tayari kusaidia na tutaendelea kusaidia, lakini kuhusiana na wawekezaji niwahakikishie waje tu mkoa wa Pwani. Sasa hivi tuna bomba tunapeleka kwenye ile kiwanda kikubwa cha nyama kile Chanchoice, tumeshaanza hiyo kazi na nadhani kabla mwisho wa mwezi tutakuwa tumekamilisha, ili na yule mwekezaji awe tayari kuzindua kiwanda chake mwakani, mwezi ujao alivyosema, si kama yuko tayari. Kwa hiyo sisi tumeshaanza kusaidia. Kwa maeneo ya viwanda Bagamoyo tumeshapeleka bomba. Changamoto tu wale wenye viwanda hawajaunganisha bado, lakini maji yako mlangoni mwao. Wameunganisha 7 kati ya nadhani 24 au 25 walioko kule, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DAWASA imejipanga sana. Tuko tayari kutoa mada kwenye kongamano na nitaomba tupewe muda hata saa moja tutoe mada. Naomba mtakapokuwa mnaandaa ratiba tupee na sisi anasema tuwathibitishie wawekezaji na tuwape comfort kwamba maji yapo. Kwa hiyo.